Yo, wanasema hayawi hayawi, mwisho wa siku yamekuwa. Bana mtazamaji wa Nashon TV bana, leo kuna habari kubwa kabisa ambayo imekuja kushika headline na kutikisa nchi kiujumla. Kaa kwa makini usikilize hii hapa. Kama bado hujasubscribe, hujalike, nikwambie tu ndugu yangu unapitwa na uhondo mtamu sana ambao huwezi kupata sehemu nyingine yoyote tofauti na hapa Nashon TV. Mimi majina yangu yanajulikana kama Nashon TZ kutoka Nashon TV hapa, na majina yangu hayo natumia pia kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, TikTok. Utanipata kwa majina hayo Nashon_TZ. Kwa siku ya leo bana, mimi sina la ziada zaidi ni kukuletea tetesi za usajili zinazohusisha klabu ya Yanga, yani Young Africa. Kwamba Young Africa sasa walitarajia sana kuwa na mchezaji huyu kwa misimu kadhaa, lakini hakukuwa na mafanikio. Lakini sasa kwa msimu huu wa 2024 2025, nadhani sasa ndo wakati wa Yanga kutoa makucha yake, kwa sababu wa yule ambaye walikuwa wanamtaka kwa muda mrefu ndo wanaenda kumpata sasa. Simzungumzii mwingine bali ni Chama Jeyara, Clatous Chota Chama Triple C, mwamba wa Lusaka kabisa huyu hapa. Bana, unaelewa kabisa kwamba Yanga walikuwa wanajitusu kila mara kumpata mchezaji huyo, lakini ilikuwa ngumu kulingana na ofa ambayo alikuwa anaipata na kutokea pale Simba Sports Club. Na ukiangalia Simba Sports Club ndio club ambayo ilimpa platform Chama, lakini kwa sasa kuna tetesi zetu zinadhihirisha kuwa huenda Chama Clatous Chota akatimkia Jangwani kulingana na kutokuwa na maelewano mazuri na management ya Simba, na hasa pale Mo amehitaji huyu jamaa atafute malisho sehemu nyingine. Kwa hiyo imekuwa ni kama bad luck kwa Simba kumkosa Clatous Chama msimu wa 2024 2025 kwa sababu hawana mpango wa kumtumia tena. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Simba itakuwa ni bad news, lakini kwa mashabiki wa Yanga ni good news, kwa sababu ukiangalia Chama anaweza kudrive akicheza na Aziz Ki, inakuwa ni moja ya pacha moja kubwa sana. Mimi sina la ziada zaidi, nikuletea tu habari za usajili. Mimi ni Nashon TZ, asante na karibu kwa wakati mwingine.